Maandalizi pale.
Watu wanne wamefariki dunia na wengine 11 kujeruhiwa baada ya magari mawili kugongana katika daraja la Kikavu wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Tupate taarifa kamili.
Ajali hiyo imetokea Ijumaa majira ya saa 12 na dakika 40 ikihusisha magari mawili, Toyota Hiace iliyokuwa imebeba abiria kutoka Sanya Juu wilayani Hai kuelekea mjini Moshi na gari aina ya Fuso lililokuwa limebeba mchele. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro, Fulgence Ngonyani, amewaambia waandishi wa habari mjini Moshi kuwa ajali hiyo imesababishwa na uzembe wa dereva wa lori.
Magari haya yote mawili yalikuwa na uelekeo mmoja, kwamba yalikuwa yanaelekea Moshi mjini. Sasa hiyo Hiace ilikuwa mbele na Fuso ilikuwa nyuma. Sasa tulipofika eneo la hapo darajani, basi ilitokea ajali ya hiyo Fuso kugonga kwa nyuma hii gari ya abiria na kusababisha vifo vya watu wanne ambao bado hawajatambuliwa, lakini katika maiti hizo ni moja ni ya mwanamke. Sasa katika uchunguzi wa awali inaonekana kwamba chanzo cha ajali ni mwendo kasi wa gari hiyo aina ya Fuso, inaonekana ilikuwa katika mwendo mkali na dereva alishindwa kuimiliki gari yake na hatimaye kwenda kugonga kwa nyuma hiyo gari ya abiria.
Muda mfupi baada ya ajali hiyo, majeruhi 11 walipelekwa katika hospitali ya rufaa KCMC kwa matibabu, ambapo wanne kati yao walitibiwa na kuruhusiwa, huku saba wakilazwa na wanane kuripotiwa kuwa na hali mbaya. Naye mmoja wa majeruhi katika ajali ameeleza juu ya ajali hiyo.
Ajali ilivyokuwa imetokea, sikuwa na ufahamu kujua kuwa ni ajali imetokea, ila yani mimi nilivyokuwa ndani ya gari nilikuwa nimesimama. Kwa hiyo ajali ilipotokea, ina maana gari ilikuwa limegonga kwa nyuma. Kwa hiyo mimi nikawa nimeshtuka tu baada ya kusikia mgongano wa magari. Kwa hiyo nikajipenyeza huko nikapata batati ndo nikaruka nikatoka. Kwa sasa hivi yani shida ilikuwa mwanzoni ilikuwa ni kuhema. Siwezi kuhema, kifua kilikuwa imebana. Baada ya kuchoma sindano ndo sasa hivi nahema vizuri, kwa hiyo ni maumivu sasa hivi ndo bado yanaendelea.
Ajali hiyo iliyosababisha mamia ya abiria, hasa wale waliokuwa wakitokea mjini Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam, kukwama kwa takriban saa 4 katika eneo ambalo hukumbwa na ajali za mara kwa mara.